Wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat kanat an-nufasa'u taqudu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'da nifasiha 40 yawman. Rawahu al-khamsa illa an-Nasa'i wal lafdhu li Abi Daud. Wa fi lafdhin lahu wa lam ya'murha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biqada'i salati nifas. Wa sahahahu al-Hakim. Amepokea Aisha, amepokea Ummu Salama, Allah muwe radhi, amesema kanat nufasa, alikuwa mwanamke mwenye nifasi, taqudu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ukaa kujizuilia katika ahadi, katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada nifasiha, baada ya nifasi yake, 40 yauman, ukaa siku 40 kujizuilia kufanya ibada. Kanat nufasa, alikuwa mwanamke mwenye nifasi, taqudu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ukaa bila kufanya ibada katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada nifasiha, baada ya nifasi yake, 40 yauma, anakaa siku 40. Maana yake anasubiri tu siku 40. Nifasi ni damu ile ya uzazi, tumeelewana eh? Maana yake mwanamke anapozaa ile damu inotoka inaitwa damu ya nifasi. Walam yaamuraha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwamrisha mwanamke huyo mwenye nifasi biqadai salati nifas, kuzilipa zile swala wa wakati ya akiwa na nifasi, hakumwamrisha Mtume. Maana yake zile swala alizokuwa kwenye nifasi zilizopita zote hakuamrishwa kuzilipa. Wasahahu al-Hakim, hadithi ameisahisha Imamu Hakim. Lakini lilikuwa dhahir, nifasi inategemea itakuwa damu yake imekatika wakati gani. Ghaliban damu ya nifasi inakuwa siku 40. Wanazuoni wa fiqh wameelezea, wanasema aqallu dami nifasi lahdha wa ghalibuha au wa ghalibuhu 40 yauman. Damu ya nifasi uchache wake ni kipindi kile tu cha kuzaa, wengine ikakata. Kawaida yake damu ya nifasi ni siku 40. Mtu anakaa mpaka siku 40 na ina wingi wake, inaweza ikachukua miezi, inaweza ikachukua, lakini itazingatiwa kukatika damu ya nifasi, sio siku 40 kama ambavyo tumechukulia mazoea. Yule ambaye amejifungua leo, kesho damu ikakata, ataoga josho la nifasi, atafanya ibada kama kawaida, ametoharika yeye. Kama kuna yule ambaye anapozaa tu damu inakata wakati ule ule, ataoga na ataswali. Kama itakaa siku 5, kama itakaa siku 10, kama itakaa siku 20, maadamu ikatike ile damu tu. Ikishakatika anajitoharisha, amekuwa tahara, anaswali bila kuzingatia siku 40, ambapo leo mama zetu na dada zetu wengi wao wameshika hiyo hiyo, kashamaliza 40 kwani yawezekana wengine washamaliza au damu imeshakatika ile kabla ya siku 40, lakini asubiriwa ifike siku ya 40. Kuna wake wengine damu yao ya nifasi haifiki 40, siku 10, mwezi mmoja tu, siku 20 na ngapi. Hakuna sababu ya kusubiri siku 40 kama damu imekatika. Mwanamke ajitaharisha aingie kwenye ibada. Na kama mtu atafanya kusudi hivyo atakuwa amebeba jukumu mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu anaacha kufanya ibada hali ya kuwa damu imekata. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi katika yale Yote ambayo tumejifunza katika kitabu Tahara, kwa sababu leo hapa mlango huu wa hedhi ndio mwisho wa kitabu Tahara.